Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Tumeona katika Amos 5 akizungumzia kwamba siku ya Bwana ni giza, na tumeona Ufunuo tarumbeta ya 4 na ya 5 inasema itakuwa giza. Amen. Lakini pia tumeona katika Isaya 13 mstari wa 6 mpaka 11 na yenyewe inasema kwamba siku ya Bwana itakuwa ni giza. Amen. Wala sio nuru. Amen. Kwa hiyo wale wanasherehekea unyakuo, hawajui Biblia. Hujajua Biblia vizuri wewe. Unyakuo sio jambo la mchezo mchezo, jambo la kutisha na kuogopesha. Amen. Kwa hiyo katika vita ya Armagedoni, baada ya kanisa kunyakuliwa, ndio vita nini? Vita ya Armagedoni inatokea. Sawa. Alafu ikitokea vita ya Armagedoni baada ya miaka mitatu, baada ya miaka mitatu ile Musa na Elia wanabaki kwa ajili ya kufanya nini? Kutetea walioachwa. Amen. Waliotubu baada ya kuona unyakuo kweli umetokea. Wale watakao kuwa wametubu kweli ndio wamepewa nafasi hiyo, yani Musa na Elia ndio nyika au nyikani, mahali palipoandaliwa kwa ajili ya hao, kwa ajili ya kuokolewa hao. Musa na Elia wataondoka baada ya miaka mitatu ile ya kanisa kuisha. Sawa. Lakini wakati huo kuna nini? Kuna vita duniani. Ali nini? Armagedoni. Sawa. Kwa hiyo vita itakavyoisha, yule bwana shetani ndio atajifanya nani? Bwana nani? Bwana wa suluhisho, Bwana wa amani. Baada ya Musa na Elia kuondoka, ndio atajifanya yeye mpatanishi wa amani. Ndio hapo ndipo dini moja na nini? Na kanisa moja, dini moja na rais mmoja. Kwa sababu yeye ndio kufanya nini? Katuma roho chafu kufanya nini? Kugombanisha. Sawa. Mapepo ndio ameenda kugombanisha. Kwa hiyo hao mapepo wanaenda tena kufanya kazi ya kufanya nini? Kupatanisha na kukubali azimio la nani? La rais mmoja. Kwa sababu sisi wote tukiwa kila nchi na rais wake tunafanya nini? Tunapigana fujo. Kwa hiyo rais awe mmoja, mwenye maamuzi awe mmoja. Akisema wewe basi tusikilize. Amen. Lakini hapa tayari mapepo hapo wanaonekana yani tayari dunia ina giza, manake mapepo tayari wanafanya nini? Wanafanya kazi. Unaweza kushangaa unakuta unaona jitu la ajabu ajabu linatembea tu halieleweki eleweki, kumbe la ajabu ajabu. Kuta mtu anakuja anafanya mambo ya ajabu, kama vile watoto watawapiga baba zao, watawachongea baba zao hivyo. Lakini Ufunuo unasema hawatafanya nini? Wale ambao wanauawa hawatafanya nini? Hawatakufa. Wanatafuta mauti hawataiona, ila ni mateso na maumivu. Watakufa baada ya tarumbeta ya saba, Yesu na malaika zake kuja kufanya nini? Kuangamiza dunia yote. Maana yake watakuja kuwafyeka wale wote, kuwafyeka. Kwa hiyo unyakuo ukishatokea, wale watakao ambatana, watakao kimbilia nyikani, watakao ambatana na Musa na Elia, watakao wafuata Musa na Elia, wale peke yao ndio watakao fanya nini? Kuokolewa. Zaidi ya hapo hakuna. Yaani zaidi ya hapo hakuna mtu atakayeenda mbinguni. Zaidi watakaoamini Musa na nani? Na Elia hapo. Kama utawaamini tena hao basi. Yaani nafasi ya upendeleo Mungu ameamua kutoa kwa wale ambao watafanya nini? Sasa wakati huo Itakuwa kazi sana kuwaamini kwa sababu mnyama ameshafanya nini? Ameshapewa pumzi. Naelewa? Mnyama ameshapewa pumzi. Mnyama naye anatema moto. Mnyama akitema moto wao wanauzima ule moto. Kwa hiyo moja kwa moja na wenyewe wataonekana ni wale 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 wanashindana. Si leo tuko hapa tunasema ndo wale wale. Kwa na kesho itakuwa ndio wale wale. Nasema hao wote ni manabii wa uongo wa kuzimu hao. Mnyama na huyu wote wote moja. Hapo muhuri wa ngapi? Wa tano huo. Tarumbeta ya tano ndio kiti cha enzi cha shetani kinaenda kufanya nini? Kufunguliwa. Shetani anaruhusiwa kuja duniani rasmi. Yaani kuzimu ndio inafanya nini? Inafunguliwa rasmi. Wakati huo dalili ya giza imeshaanza kuingia, jamaa anaenda kufunguliwa, giza linaongezeka. Mpinga Kristo amekwisha inuliwa, mpinga Kristo. Hao ni maandalizi. Maandalizi hujui anafuata miaka mingapi. Kanisa lipo. Shetani alianza muda mrefu toka 1914 alitaka aweke nani? Rais mmoja wa dunia, lakini ilishindikana. Kila siku anafanya nini? Akipewa nafasi anajiongeza. Kwa hiyo 2000 na hiyo nini yetu 2000 na ngapi? Tarumbeta ya tano ndio Biblia inakwambia anafanya nini? Anafunguliwa rasmi. Yaani kanisa linanyakuliwa, shetani anaporuhusiwa tu na kanisa linafanya nini? Naondoka. Hatuna muda wa kushindana. Yaani anaruhusiwa kuitawala dunia wakati watu wa Mungu wakiwa kanisa likiwa halipo. Kwa hiyo atakao kufa ni wale wale wasioamini Mungu. Kwa hiyo wale wa Mungu ambao shetani alipanga kupambana nao wanaondoka. Alipanga kupambana nao wasiingie mbinguni, wanafanya nini? Wanaondoka. Mpaka wakati huo watu watakuwa wameshaanza kufanya nini? Wameshaanza kuamini katika yale matukio yanayofanya nini? Yanayoendelea kutokea. Kwa watu watakuwa tayari wameshaanza kuamini, watu wengi wameshaanza kuamini. Hapo ndo kundi la watu wengi litakalofanya nini? Litakapofanya nini? Litakapoondoka. Lakini kwa sasa hivi Yesu akisema aje kuchukua kanisa, sio rahisi watu kuamini, kwa sababu ule muda wa mambo kuwatokea watu ili waamini haujafanya nini? Haupo, haujafika. Kuna muda, kuna vitu lazima vitokee ili watu waanze kuwa na imani, waamini. Amen. Tuishie hapo. Mungu awabariki sana. Amen.